Mimi niende kwenye ushauri zaidi. Jambo la kwanza kwenye corona ni shauri kwamba serikali iweze kuweka vituo kwenye wilaya zetu zote vya kupimia ugonjwa wa corona. Na hili Mheshimiwa Spika linawezekana kabisa. Hospitali yaani vituo vyote kukiwa na vituo kwenye wilaya itarahisisha zaidi kuliko hali ya sasa ya kuchukua sample unapeleka Dar es Salaam unarudisha siku mbili tatu na baadaye hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi nishauri kwamba serikali itenge bajeti ya dharura, na hili ndio bunge inawezekana kabisa, ili mwisho wa siku kila wilaya iweze kuwa na uwezo wa kupima ugonjwa wa corona. Mheshimiwa Spika, lakini jambo lingine, kuna watu wanasema kwamba haiwezekani kupima Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, mimi naamini kupima Watanzania wote inawezekana. Kupanga ni kuchagua, na huu unakuwa ni uvivu wa kufikiria. Mtu anasema kupima mgonjwa mmoja ni gharama, kwa hiyo haiwezekani kupima wagonjwa wote. Hii haiwezekani kabisa. Kama leo tunaweza tukanunua ndege tena kwa bei ya jumla, ndege nyingi. Mheshimiwa Spika, inakuwaje kwenye swala linalohusu afya za binadamu? Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba mimi binafsi nishauri kwamba Watanzania wote wapimwe ili wote wajue hali zao zikoje, kwa sababu hali ni mbaya sana. Leo kama mtu anasema kwamba haiwezekani ni gharama, wajua wakati mwingine unaangalia hivi kipi gharama? Kipi gharama? Tuache tununue ndege au tupime watu wetu?
Taarifa.
Kwa hiyo mimi nishauri kwamba wapimwe Watanzania wote,
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, jambo lingine niseme tu kwamba serikali iondoe kodi kwenye vifaa vyote vinavyosaidia kuweza kuzuia ugonjwa huu wa corona wa kujikinga.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, leo vifaa kwa mfano kama hii ni sanitizer ambayo ni milioni 50, ni kadogo tu kanauzwa shilingi 5,000. Hebu niambie Mtanzania kutoka kule Mbozi kijiji cha Mpangala, kutoka kule Mbozi kijiji cha Itaka, kutoka kule Mbozi anaweza kununua kakitu kama haka ka sanitizer milioni 50 kwa shilingi 5,000. Huyu mama anauza mchicha, huyu mama anauza nyanya, huyu mama anauza vitumbua, inakuweje? Kwa hiyo ni shauri kwamba serikali iweze kuondoa kodi kwenye vifaa vyote hivi vya kutumia kujikinga na COVID-19. Sanitizer ipunguzwe bei, lakini pia zile mashine kwa maana ya barakoa ziweze pia kupunguzwa bei ili mwisho
Asante sana Mheshimiwa Pascal Haonga, nakushukuru sana. Tunarudi hapa ukumbini. Najua Mheshimiwa Mollel alitaka kutoa taarifa kwa maana ya kwamba hata ukiwapima Watanzania wote nitakupa Mheshimiwa Waziri baada ya dakika tu. Hata ukiwapima Watanzania wote dakika moja tu,
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
nitakupa dakika moja baadaye. Hata ukiwapima Watanzania wote leo, majibu kesho kutwa. Haina maana kesho kutwa tunapopata hayo majibu Watanzania wote hakuna ambao wamecontract ugonjwa huo jana. Kwa hiyo kupima sio zoezi la wakati mmoja alafu limeisha. Ni periodical, ni repetitive. Kwa hiyo sio zoezi la mara moja pa alafu limekwisha. Hapana. Daktari tafadhali. Dr. Kigwangalla nimekuona tafadhali.
muda umeisha.
Mheshimiwa Spika, ni jambo dogo tu kuhusu ambao nilikuwa naomba utolee mwongozo wako. Kama sisi wabunge tunapozungumza humu ndani tunarusha aerosols katika eneo kubwa la ukumbi kama alivyokuwa anafanya Mheshimiwa Pascal Haonga, kama hatuendelezi maambukizi miongoni mwa wabunge. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa Pascal Haonga alipaswa kuwa amevaa barakoa wakati anazungumza, kwa sababu kitaalamu, Mheshimiwa Spika, unapozungumza wakati mwingine kwa jazba kama alivyokuwa anazungumza Mheshimiwa Haonga, unarusha cheche za mate kwa distance ya zaidi ya mita 2, na yale mate yakibaki pale utabaki virusi katika kipindi cha masaa 24 mpaka 48.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nakushukuru sana.
Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, kama wabunge tunapozungumza lazima tuvae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutukumbusha jambo hilo muhimu lililotokea hasa bwana Mheshimiwa Haonga wakati anaongea. Umesahau tu wakati mchungaji Msigwa anaongea alikuwa anarusha mate yanakufikia hata wewe kule uliko. Kwa hiyo jamani, huo ni ushauri wa jumla. Hamna haja ya spika kutoa mwongozo. Ukiamua kutotumia barakoa basi ongea kidogo hapa kwa hapa. Lakini ni advised kwamba kadri inavyowezekana basi tutumie barakoa. Nuru.